Bwana Yesu asifiwe. Siku zote maombi ya mtu mwenye imani anayemtegemea Bwana hujibiwa kabisa kabisa. Katika Zaburi 120 fungu la kwanza, Daudi anasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Kwa hiyo Daudi katika shida yake alimlilia Bwana. Maana yake alikuwa anamtegemea Bwana, yaani pasipo Bwana hakuna kitu kingine anachokitegemea. Unapomwomba Bwana kwa imani na kwa kumlilia, tunaposema kwa kumlilia, maana yake unamtegemea Bwana peke yake, na pia unaenda kwa unyenyekevu. Yaani ukiamini kwamba sio kwa matendo yako ndio Bwana atakujibu ombi lako, sio kwa matendo yako mema ndio Bwana atakujibu ombi lako, bali kwa upendo wa mkubwa wa Bwana ndio utakaofanya ombi lako lijibiwe. Kwa hiyo unaenda kwa unyenyekevu zaidi mbele ya Bwana. Kwa hiyo unapoenda kwa imani na kwa unyenyekevu, Mungu ni mwenye upendo, atayasikia maombi yako. Katika Waebrania 11 fungu la 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo ukimwendea Mungu pasipokuwa na imani haimpendezi Mungu. Unapomwendea Mungu, nenda ukiwa na imani kutoka moyoni ya kwamba Mungu yupo na Mungu anajibu maombi yetu na Mungu ni mwenye huruma na upendo. Kwa hiyo nenda kwa Mungu ukiwa na imani, haijalishi matendo yako yakoje. Nenda na imani kwa Mungu na Mungu atakusikia kilio chako, atajibu ombi lako. Kwa hiyo mtu aliye na imani anampendeza sana Mungu, haijalishi ana kasoro gani au ana udhaifu gani. Kinachoangaliwa ni imani. Kwa tujifunze kwenye maombi ya watu baadhi. Tujifunze kwenye ombi la Hana. Hana alikuwa hana mtoto, lakini alipoenda kumlilia Yesu, Mungu akamjalia akapata mtoto. Elia aliomba, mvua ikanyesha. Petro alimwomba Mungu amfufue Dorkasi na Dorkasi akafufuka kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo maombi yenye imani yana matokeo makubwa sana katika maisha. Imani, unyenyekevu ni vitu vya kuzingatia sana vitakavyokuletea matokeo katika maisha.